Akiweka jiwe la msingi mfumo huo katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dr. Magufuli amesema rada ni njia moja muhimu ya kuongeza kipato, hasa kwa kuimarisha sekta ya utalii kutoka watalii milioni 1 hadi milioni 5 kwa mwaka. Ameongeza kuwa kukosekana kwa rada hiyo, serikali ilikuwa ikipoteza mapato kutokana na rada iliyopo ni moja tu na chakavu, ambapo viwanja vya ndege vya Mwanza, Songwe na Kilimanjaro ni viwanja vitakavyonufaika na mfumo huo. Aidha, Rais Magufuli ameipongeza mamlaka ya usafiri wa anga nchini kwa kazi kubwa ya kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Dr. Magufuli ameitaka mamlaka hiyo kusimamia ipasavyo wakandarasi wa mradi huo ili kumalizika kwa haraka na kwa wakati.
Sasa nina uhakika kuwa mradi huu utakapokamilika, tutakuwa na uwezo wa kuliona anga letu lote pamoja na anga za nchi jirani, hususan Burundi na Rwanda, ambazo tumekasimiwa na shirika la kimataifa la anga la ICAO. Hii kwanza kabisa itaimarisha usalama wa nchi yetu, lakini zaidi ya hapo, mradi huu utakapokamilika utarahisisha shughuli za uongozaji ndege na kuiongezea mapato nchi yetu.
Naye Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezitaka taasisi zilizopo chini ya wizara yake kuiga mamlaka hiyo kwa kuanzisha miradi mikubwa ambayo hugharamia fedha za ndani kwa asilimia 100. Kati ya fedha hizo mamlaka imechangia asilimia 47 na serikali imechangia asilimia 53.
Hii ni ishara ya namna unavyothamini sekta ya anga na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tarehe 22 Agosti mwaka 2017, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA iliingia mkataba na kampuni ya Thales Les Ufaransa ya Ufaransa kwa ajili ya mradi wa usimikaji wa mfumo wa rada nne za kuongozea ndege za kiraia.